Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Tusalimiane by the way, happy new week. Ninaomba tuweze kumark register ili uweze kuniambia unanitazama kutoka wapi. Kama unanitazama kutoka nchini Kenya, niambie kaunti yako. Kama unanitazama kutoka nje ya taifa la Kenya, please niambie taifa ambalo ulipo. Vile vile, wacha tu niweze kuomba msamaha kwa sababu leo hatuna nguvu za umeme, kwa hivyo hatutaweza kuonekana vizuri, kwa sababu kaunti ambayo tupo ni mojawapo ya kaunti ambazo ziliweza kutangazwa na Kenya Power kwamba nguvu za umeme zitakosekana kuanzia mwendo wa saa 1 ya asubuhi mpaka saa 11 ama saa 12 ya jioni. Watakuwa wanafanya ukarabati 1 2 3 ili mambo yawe shwari. Wapenzi watazamaji, kuna issue ambayo ninaomba tuweze kuzungumzia ambayo imeweza kujadiliwa na wanajeshi hapa nchini. Wanajeshi ama ukipenda KDF kupitia kwa usimamizi wao wamekwisha toa taarifa kuhusiana na mapinduzi ambayo yalikuwa yamepangwa kutendeka kuondoa serikali ya Mheshimiwa Ruto mamlakani. Je, hii story ya kumuondoa William Ruto mamlakani ilianzia wapi? Ninakuomba uweze kuganda nami unipee lako sikio ili tusonge mbele. Usije ukashangaa makelele ambayo unayasikia kutoka kando kando, nikamvua tu kananyesha, sijui kaunti yako kama mvua inanyesha, penzi mtazamaji. So, kwa wale ambao mnasoma magazeti siku ya Jumatatu, yani siku ya Jumapili, tarehe 16 pamoja siku ya Jumapili ya tarehe 16 Machi mwaka 2025, gazeti la Daily Nation pamoja na gazeti la Taifa Leo liliweza kuangazia historia mahala ambapo Raila Odinga aliweza kufanyiwa mahojiano na akazungumza kwamba alimuokoa Rais William Ruto kutoka kwa mapinduzi ambayo yalikuwa yamesukwa. Mimi ni mwanahabari, niko na hiyo gazeti ama niko na hilo gazeti jinsi ambavyo unaona hapa. Gazeti hili liliweza kuandika kwamba Raila nilivyookoa Rais Ruto dhidi ya mapinduzi ya jeshi. Kinara wa upinzani Raila Odinga amefichua kuwa aliamua kumwokoa Rais William Ruto wakati wa maandamano ya Gen Z ili kuzima mapinduzi ya kijeshi ambayo yalikuwa yamesukwa na yalikuwa yakikaribia tu kutekelezwa. Bwana Odinga amekuwa akikosolewa na vijana wa Gen Z nchini kuwa aliteka nyara wimbi lao la mageuzi, akalisambaratisha kisha akaungana na utawala wa Kenya Kwanza uliokuwa ukiwanyanyasa. Akihojiwa na Taifa Leo pamoja na Daily Nation nyumbani kwake mtaa wa Karen mnamo siku ya Ijumaa, waziri huyo mkuu wa zamani alifunguka na kusema alipigiwa simu na rafiki yake ambaye alimuomba aingilie kati kwa sababu jeshi lilikuwa likielekea kung'oa utawala wa Rais Ruto mamlakani kutokana na maandamano iwapo maandamano yangeendelea kuchacha. Waziri huyo mkuu wa zamani alisema kuwa baada ya bunge la kitaifa kuvamiwa mnamo Juni 2024 tarehe 25 na vijana kuanza maasi yao kwa kulenga Ikulu, ilikuwa dhahiri kwamba utawala wa Kenya Kwanza ulikuwa ukielekea kuporomoka. Hali hiyo ililazimu rais kuagiza majeshi yatoke kwenye makao yao ili yahakikishe kuwa na utulivu na amani nchini baada ya polisi kulemewa na vijana hao wa Gen Z. So gazeti hilo liliweza kuangazia kwamba walimfanyia mahojiano Raila Odinga na akawaeleza kwamba alikuwa amepigiwa simu akaelezwa kwamba kuna mapinduzi ambayo yalikuwa yamepangwa na wanajeshi na yalikuwa yakikaribia kutekelezwa kile kipindi cha maandamano ya Gen Z. Nina imani kwamba mnanifuatilia. So Odinga aliweza kufahamishwa kwamba yale mapinduzi yalikuwa karibu kutendeka. Kuna wale ambao wananiuliza mapinduzi ni nini? Mapinduzi ni kipindi ambapo majeshi yanang'oa ile serikali ambayo iko mamlakani kutoka uongozini na wanajeshi wao wanaongoza hilo taifa na ile serikali ambayo ilikuwa mamlakani inaenda nyumbani. So Bwana Odinga anasema kwamba aliweza kumsaidia William Ruto asije akaondolewa mamlakani na wanajeshi. Odinga anasema kwamba William Ruto alikuwa karibu kuondolewa mamlakani njia ambayo rais wa Misri aliweza kuondolewa mamlakani. Raila aliweza kusema kwamba, nikimnukuu, Ruto anaweza kuondolewa tu kupitia uchaguzi mkuu, lakini unajua wanajeshi wakitoka kwenye kambi yao huwa hawarejei, akasema Bwana Odinga wakati wa mahojiano hayo. Kiongozi huyo alifananisha hali ambayo Kenya ilijipata na yaliyotokea Misri wakati ambapo kundi la Kiislamu la Muslim Brotherhood lilimuondoa mamlakani Rais Hosni Mubarak akiwa waziri mkuu. Odinga alikuwa amemtembelea Rais Mubarak mnamo mwaka 2011 kujadili masuala ya mto Nile wiki moja kabla ya kubanduliwa kwake. Alisema kiongozi huyo alimueleza hali ilikuwa shwari licha ya kuwa maandamano yalikuwa yametanda, lakini akashangaa alitimuliwa siku chache baadaye. Licha ya Muslim Brotherhood kumuondoa Rais Mubarak mamlakani, walikubali jeshi lichukue uongozi ili Abdel Fattah El-Sisi ambaye alikuwa waziri wa ulinzi aongoze kwa muhula mmoja kisha arejee mamlakani. So ladies and gentlemen, unasikia Raila Odinga anasema kwamba wanajeshi wakitoka kwa kambi huwa hawarudi. Na sote tunakumbuka kwamba baada ya Gen Z kuweza kuvamia bunge, Rais William Ruto aliweza kuagiza wanajeshi kuweza kuondoka kwa kambi kuenda kutuliza joto la Gen Z wazime maandamano yao. So marafiki wa Odinga wakamwambia kwamba unaona hao wanajeshi venye wametoka kwa kambi watamuondoa William Ruto asipokubali aondoe kitu ambacho kinaitwa budget, mswada wa bajeti wa mwaka 2024-2025. So baada ya hayo kuweza kutokea, wapenzi watazamaji, baada ya Raila Odinga kuweza kusimulia hayo yote, anasema kwamba endapo wanajeshi wangechukua uongozi hawangeweza kurejesha usimamizi wa taifa letu la Kenya kuelekea kwa viongozi. Bado wanajeshi wangeendelea kutawala jinsi ambavyo Burkina Faso wanatawala, jinsi ambavyo Djibouti wanatawala mpaka sasa hivi kulingana na Bwana Odinga. Kwa hivyo akaamua kuenda kumuokoa Rais William Ruto kwa kuweza kusema wafanye kazi pamoja. Lakini Gen Z wamekuwa wakimkashifu Raila Odinga kwamba aliweza kuchukua wimbi lao la maandamano akaingia ndani ya serikali kufanya kazi na William Ruto. Sasa baada ya hizo taarifa kuweza kutolewa na Taifa Leo pamoja na Daily Nation baada ya kuweza kufanya mahojiano na Raila Odinga, Ministry of Defense ya wanajeshi katika taifa letu la Kenya wameweza kujitokeza kuzungumzia hiyo kauli kwamba palikuwepo na mapinduzi ambayo yalikuwa yamepangwa dhidi ya Rais Ruto. Waziri wa Ulinzi, yani Waziri Minister of Defense Soipan Tuya ameweza kuachilia barua ambayo ndio hiyo nimekutundikia hapo na ninaomba niweze kukusomea. Ikaandikwa kwamba Ministry of Defense press release, inaccurate newspaper article by Nation Media Group. Taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba the Ministry of Defense notes with concern the inaccurate newspaper article in yesterday's Sunday Nation titled Raila, I Saved Ruto from Military Coup, and Taifa Leo titled Nilivyozima Mapinduzi Dhidi ya Ruto. The article, which cites an undisclosed source, alleged that former Prime Minister Raila Odinga in the exclusive interview claimed he prevented military coup against His Excellency President Ruto of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces. The ministry categorically states that the claims in the newspaper article are false, baseless, unfounded, misleading, and indeed reckless. The Kenya Defence Forces is a professional and a political institution committed to the highest standard of integrity, discipline, and service to the nation. The KDF remains unwavering in its loyalty to the Commander-in-Chief and its duty to safeguard the security And well-being of Kenya and the people, free from political influence or sectarian interest. The Republic of Kenya, the publication of the article by Nation Media Group based on unverified claim from undisclosed source is not only irresponsible and patriotic but also a clear example of sensational reporting aimed at increasing readership rather than upholding journalistic integrity. The ministry urges the Nation Media Group to uphold the principle of ethical journalism by ensuring accuracy, fairness and responsibility in reporting, especially on matters of the national security. So unasikia mtu ambaye anaitwa Soipan Tuya ameweza kusema kwamba Nation Media, gazeti la Daily Nation pamoja na gazeti la Taifa Leo waliweza kuripoti porojo na walikuwa wanataka waweze kuuza magazeti na wala hawakukuwa wanauza ujumbe kamili. Lakini unajua, ladies and gentlemen, kituo cha habari hakiwezi kikaripoti uongo kama hawana evidence, kumaanisha waliketi chini na baba wakazungumza na yeye akawaeleza kila kitu. So kipindi ambapo walikuwa wanachapisha hivyo, basi wako na evidence baba akizungumza. Huyu ni Soipan Tuya. Wakenya wameweza kumwambia Soipan Tuya hivi, huyo ni wewe umezungumza kama waziri wa defense ukimkashifu Raila Odinga na Daily Nation. Tunakuomba, tunahitaji ripoti kamili kutoka kwa wanajeshi. Tunahitaji ripoti kamili kutoka kwa CDF Charles Kahariri akitupilia mbali hizo ripoti, ama tunataka ripoti kamili kutoka kwa social media handles za wanajeshi. Na nisikiliza mpenzi mtazamaji, They are castigating the misleading newspaper write-up, not Raila, cause Baba didn't even say that. Eh? We all heard him. Unasikia? Raila peke yake aliweza kusema kwamba aliweza kumuokoa William Ruto kutoka kwa mapinduzi jamani, hata kipindi ambapo alikuwa kwenye mazishi upande wa Machakos. So wasimamizi wa wanajeshi Soipan Tuya anasema kwamba hapakukuwepo na mapinduzi ambayo yalikuwa yamepangwa. Lakini Raila Odinga anasema kwamba rafiki yake alimpigia simu akamwambia kwamba nenda ukamuokoe William Ruto, kwa sababu tumesikia fununu kwamba wanajeshi wakishaondoka kwa camp hawawezi wakarudi kwa camp bila ya kuweza kuondoa serikali mamlakani. Na wanajeshi walikuwa wameamriwa na William Ruto waende wawafurushe vijana wa Gen Z. So Raila anasema hivi, endapo yale maandamano ya Gen Z yangeendelea hivi, wanajeshi wangesema okay, William Ruto, inaonekana kwamba wewe ndio tatizo, nenda nyumbani kidogo, wacha tuongoze hili taifa. Jinsi ambavyo wanajeshi wa Misri waliweza kufanya, waliambia rais wa huko maandamano yamechacha, wewe nenda nyumbani kidogo, tuongoze tuone kama utulivu utakuja. What is your take? See you in the next video.